Unajua, mimi niliwaambia tugawe hii nchi, mkachukulia kama ni mchezo. Nimeanza kuimba hii wimbo, "Let us secede from this dictatorship," na nyinyi mnachukulia mchezo. Mimi nataka kuambia, mimi nitadeliver Masai wote. Na sisi, unaona, let me be honest, na niwaambie kenye kinaendelea. Wale ambaye tumesemekana sisi ni non-shareholders tunaumia. Saa hizi wanasema wataweka ushuru kwa petroli 8%. Ule kijana ambaye ako na bodaboda ambaye anabeba mtu ndiye aweze kwenda sokoni, anabeba na shilingi 50, saa hizi anasukuma hiyo motorbike, itakuwa ni shilingi 200 ndiye afike sokoni. Huyo mama mshahara yake ijaongezeka. Kweli mtaishi hivyo? Sukari saa hizi imekuwa shilingi karibu 500 kilo 2. Hiyo ni bei ya simiti gunia moja. Sasa ni sukari ama ni kujenga nchi? Tutajenga nchi, maisha itaharibika. Na mimi naomba hivi, unajua wakisikia tukisema hii kitu ambayo inaitwa finance bill ni mbaya, wanafikiria ni mchezo. Saa hizi wameanza kuzunguka kila mahali kuambia watu tunadanganyana. Sisi hatudanganyani, tunawaambia ukweli. Ile maziwa unanunua ati kwa sababu Uhuru alikuwa na maziwa mingi ama ako na Brookside, tuweke ushuru, anaumiza Wakikuyu wote wa Mount Kenya. Wakikuyu, wacha niwaambie ukweli ile ambayo mjui. Na unajua mimi nikiona Mwangi wa Iria kwa hapa anasema ati tuko tayari kusecede. My friend, hii si mchezo. Tuende hivyo kwa sababu wewe ndio unaumia. Saa hizi maziwa imeanza kumwagwa Mount Kenya kwa sababu hakuna mahali wanauzia. Najua niko kwa hiyo biashara. So hii si mchezo. Hii mwaka wa Kenya mtaumia. Walimu hawalipwi mishahara yao. Saa hizi wafanyikazi wetu wale wanao hawalipwi mishahara yao. Wanazunguka, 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 wanakula hiyo pesa. Mtu kama huyu CS wa trade amekuwa akitembea, anachukua magari yote. Sasa anasema ndio uwe na biashara kidogo utaanza kulipa shilingi 50,000. Let me tell you, Your Excellencies, this is a time we demystify the dangers that will come to this country if we allow this tax bill to go through. We need to let our people know. And Your Excellencies, I want you to read the Riot Act on the Azimio members, all of them. Hata magavana. You know, governors, you are semi-autonomous. I worked very closely with my brother Mutula Kilonzo. You are semi-autonomous. You don't need the national government. You don't need them at all. All the development, you need your senators to bring you money so that you carry out the development in your counties. Right now, if you go in and you start befriending this guy called Ruto, you are digging your own grave. And this is how you are digging your own grave. First, he is taking all your health services. Yote. Anachukua, anasema iende national government. Na pia wamemutilate constitution, please, in our generation and for future generation, let us not allow this kind of nonsense, dictatorial tendencies that are brought by somebody who doesn't understand what leadership is all about. Nikimalizia, mimi Ledama Olekina nilisecede kitambo. Sasa tushikane mikono. Na ya mwisho kabisa, I want to thank Your Excellency Kalonzo Musyoka. Na leo siendi, ndalala hapa. Okay? Kwa sababu ya kutuita hapa na hii declaration ambayo tumetoa hapa. Basi wenye mimi ndo kinadea shugo siadi, msirudi nyuma. Twende mbele. Mungu awabariki.
Asante. Sawa. Aya, ya, sawa oleng, sawa. Sasa, I want to do something because this is basically a Wiper thank you meeting. As the governors come, I want all the MPs wa Wiper, including Amisi Chome ametoka mbali, and I saw Mwashako, kujeni tupigwe picha hapa, kujeni. As Wavinya comes, and you will give Opiyo Wandayi One minute, after that. Ngoja kwanza tupigwe Wiper members of parliament. Hawa ndio tunasomea ile riot act. Kujeni, kujeni. Of the, sorry, Deputy Party Leader Wiper, who is the Deputy Speaker, Mheshimiwa Farah Maalim, na member wa Dadaab, is on a mission, parliamentary mission to London. Munapokea salamu za Mheshimiwa Farah Maalim. Asanteni, as Rose sits there, tupigwe picha. This is a family photo. Eh? Governors wako wapi? Kujeni. Asanteni. I think we got a family photo.
Wapi nduru ya Wavinya? Ati nini? Karibu.
This senator.
Hakuna maendeleo. Leo tuko hapa kusherehekea ushindi, ushindi wa Wiper na ushindi wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition. There's no doubt in our minds that Azimio won the elections convincingly. The facts are there. We got the highest number of members of parliament in the country. We got the highest number of members of county assemblies in the country. We also won a number of governors and senators. We won in most of the regions, in Nyanza, in Western, in the coast, in Lower Eastern, in Upper Eastern, in Northeastern, in a number of counties within the Rift Valley, in Nairobi, and according to the whistleblower, several counties in the Central Province. With those kind of statistics, how could we lose elections? So we know that we won elections. And that's the reason why we talk with a lot of confidence that we won the elections. And people know what transpired. People saw what happened at Bomas of Kenya on the 15th of August. It has never happened anywhere in the world where the Electoral Commission, where the referees in an election disagree publicly. Out of seven members of the Electoral Commission, four said no to the results which were being announced by the chairman of the Electoral Commission. Only two said yes jointly with their chairman. Under normal circumstances, those results should not have